Sasa tuelekee katika masuala ya afya ambapo walimu wametakiwa kujitokeza na kupata chanjo ya Corona katika siku 7 zijazo kama ilivyoagizwa na Tume ya Utumishi wa Umma nchini. Akizungumza katika kaunti ya Nakuru, afisa mkuu mtendaji wa Tume ya Kuajiri Walimu nchini TSC Nancy Macharia amewataka walimu kutumia fursa iliyojitokeza kwa ajili ya kupata chanjo bila malipo na kusaidia kupambana msambao wa COVID-19. Ruth Sarmoi, mwandishi wetu mjini Nakuru, na mengi zaidi.
Kutokana na ongezeko la visa vya maambukizi vinavyozidi kuripotiwa katika shule tofauti nchini, walimu wametakiwa kuwa mstari wa mbele na kupata chanjo ili kuweza kupambana na msambao wa Corona. Akizungumza katika kaunti ya Nakuru alipoongoza shughuli ya uhamasisho kwa walimu, afisa mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia alieleza tayari walimu 178,734 wamepokea chanjo ya kwanza huku walimu 110,342 wakipokea chanjo ya pili. Hata hivyo, idadi hiyo inasemekana kuwa ndogo hasa ikizingatiwa kuwa idadi jumla ya walimu nchini ni zaidi ya 300,000 kwa walioajiriwa na serikali pamoja na wengine 150,000 walioajiriwa katika shule za kibinafsi.
Two teachers are in close proximity with the students and children in primary schools, and you have seen that in schools now increasingly COVID-19 is spreading. So when these kids go back home, what do they tell their parents? That mwalimu alikataa kudungwa? Ndio mnataka kweli?
Tangu kuchipuka kwa maradhi haya mwaka uliopita, walimu 544 wameambukizwa maradhi haya huku 81 wakiaga dunia.
More urgent now, given the new Delta variant that is most easily transmissible variant yet, and it is here with us. We need the protection of the vaccine as we will lose many of our teachers, especially now that our schools are fully operational and with the increased 100% transition.
Walimu nao walieleza sababu zinazowafanya kuchelewa kupata chanjo.
Ni changamoto kubwa ambayo imekuwa kwa hii exercise ni kwamba inafanyika sana sana wakati wa weekdays ama siku ya wiki, na siku ya wiki walimu wako shuleni.
Huku visa vya maambukizi vikiongezeka katika maeneo tofauti nchini, watu wenye umri wa kati ya miaka 31 hadi 45 wanaongoza katika idadi ya maambukizi katika kaunti hii ya Nakuru.
The second most infected are those between 46 and 60 years, and then 13 to 30 in that order, and finally 0 to 15 years. So you can see it's across the whole range of all cohorts, and therefore nobody is safe. All of us need to take care.
Kwa sasa watu 84 wamelazwa katika hospitali tofauti katika kaunti hii huku wakitegemea oksijeni kupumua. Aidha, watu 13,147 wamepokea chanjo ya kwanza katika kaunti ya Nakuru huku wengine 7,957 wakikamilisha chanjo ya pili. Ruth Sarmui, NTV, Nakuru.